Asante sana mwanahabari wetu Lennox Sengre kwa taarifa hiyo. Wabunge wamepitisha mabalozi 25 kati ya 27 walioteuliwa na Rais William Ruto kuwakilisha Kenya kwa mataifa mbalimbali duniani. Bunge vilevile lilikubaliana na ripoti ya kamati hiyo iliyompiga kalamu Charles Githinji aliyeteuliwa kama balozi wa Kenya nchini DRC Congo. Hata hivyo, madai yaliibuka wakati wa kikao hicho baada ya kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kudai kuwa wafanyabiashara wenye ushawishi mkubwa walijaribu kuingilia shughuli hiyo.
I, Charles Githinji Kiiru.
Kando na balozi mteule John Githinji aliyepangiwa kuhudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Kemosi, wabunge walipitisha mabalozi 25 kati ya 27 walioteuliwa na Rais Ruto.
As many as of that opinion say aye.
What your understanding of the GDP is, the growth per the current population and the escalation of the population of that country.
Kamati ya Ulinzi na Masuala ya Nje ikipigia upato orodha hiyo na kueleza ni kwa nini haikuridhishwa na Githinji kama balozi DRC.
Mr. Charles Githinji Kiiru demonstrated a glaring lack of knowledge on the position of Consul General and the station to which he was nominated to serve. As such, the nominee does not possess the requisite abilities, qualities, knowledge, and experience, thus unsuitable for appointment as Consul General to Goma, DRC.
Diplomatic appointments are very important because they are the face of Kenyans out there. Most times people have not known who we are, and the person we post there reflects who then we are. So when we reject a person, it's more serious than even just appointing someone to serve within the country.
Madai yakiibuka bungeni jinsi wafanyabiashara walio na ushawishi mkubwa walijaribu kushawishi kamati hiyo kupitisha jina lake Githinji.
And I know they have been lobbying people on the basis of their ethnicities, on the basis of where they come from, and even at times enticing members with the incentives. Honorable Speaker, this would be the most shameful thing that we can do as a house.
Wabunge wa upinzani nao wakiisuta serikali kwa uteuzi wa Githinji.
That is the hustler that President Ruto promised. So carry your burden. We are here. We want to support you.
Katika ripoti yake, kamati ya ulinzi na masuala ya nje imependekeza mabalozi walioteuliwa na kuanza kazi bila kupigwa msasa na bunge warejeshwe. Orodha ya mabalozi hao hata hivyo ilikosolewa na baadhi ya wabunge kwa kutojumuisha makabila yote nchini. Apple Kamau, TV47.